Moyo wangu umempa 100%. Hata ukinipiga isaidii chochote, nachojua nampenda. Unajiumiza mwenyewe.
Hao watu wa mtaa wako tukikaa nao kimya na tuna sio wajinga. Yaani kukaa kimya naona kama sio wanyonge. Mpaka wamefanya hivyo wanakunya mawe mtaani. Wanapiga kelele usiku, wanatukana, wanatoa shiti. Hizi dharau.
Sawa, ila ipo siku kila mtu ataonyesha sura yake ya pili.
Sura yake ya pili.
Unampenda mtu wa mtu na bado hapo unamcheka na kipofu. Hizo sasa ndo dharau zilizoleta wewe sasa hapo nakwambia.
Billy, mi sipendi watu mtaani wanavyonicheka. Yaani mimi nikipita tu wanaanza vicheko, utasema kama vile nimejinyea. Alafu mimi nikitembea na wewe wananizomea, wananicheka. Wengine wanasema eti mimi sifai kutembea na wewe, eti sina hadhi ya kuwa na wewe. Naumia.
Nasikia ule. Wewe hujawahi kuniumiza hata siku moja. Sawa. Alafu ni zawadi ya maisha yangu. Hata waseme nini, hawajui mimi na wewe tumetoka wapi. Sawa. Wao wanakuona kipofu, ila mimi sijawahi kukuona kipofu. Wala sijawahi kukuita kipofu. Wewe kila siku unanifaa. Na wewe ni zawadi ya maisha yangu. Sawa. Hebu niangalie. Niangalie. Yaani sioni kabisa kama uniona. Mimi naamini unaniona. Sawa mpenzi wangu. Usijali. Alafu mimi nadhani ndio nafasi. Pengo hayupo na leo aliniambia atachelewa kurudi. Au ulikuwa unasemaje?
Mimi sitaki.
Hutaki nini?
Kila siku mimi maumivu ya mapenzi, eti napenda na yeye kapenda mwingine. Kila siku mimi maumivu ya mapenzi, eti napenda na yeye kapenda mwingine. Ananipa
Sasa hayo ndo maisha. Ng'ara, waka wakuone. Wajue wewe ni mrembo.
Na maana kupenda mume wangu.
Yeah. Unajua binadamu wao ndo furaha yao. Kelele, midomo, chuki, zisizo hata na maana.
Huo kipofu amefufuka eh? Huo ndo mwanzo wa ushindani wa kweli.
Utaniua. Utaniua.
Hizo unazoleta wewe. Unazoleta wewe dharau. Ulianza kumtaja taja. Ulianza kumtaja taja. Sasa hizi hapa hiki kitaa chote hiki. Hiki kitaa chote hiki. Wanafahamu. Sasa hizi mtaa mzima wanajua kama unatoka na Billy. Unasahau. Unasahau. Eh? Sifa. Unataka kuleta sifa.
Watu waonekana wabaya. Eh? Hivi mimi nimeutoa moyo wangu nakupa wewe. Alafu dakika za mwisho wewe unaleta mimi upumbavu. Naongea mimi wewe unaongea. Naongea mimi wewe unaongea. Au umesahau mtaa wa nani? Mtaa mdogo Banze na Kido. Oa. Wewe. Kuulize swali. Billy unampenda au umpendi?
Mimi kusema kweli hata sijui bwana. Sijui. Mimi ninachojua tu moyo wangu umempa 100%. Hata ukinipiga isaidii chochote. Nachojua nampenda. Unajiumiza mwenyewe.
Toto. Mambo.
Poa.
Fresh. Uko good?
Yeah, niko poa.
Nakuona umepoa mwenyewe.
Na mechi zangu za hapa nakuna fresh kabisa.
Si nadhani mwendo ni ule ule. Tumerejea kwa mara ya pili, si ndio?
Yeah.
Kukutaka wewe uje upande wetu. Au unasemaje Kido?
Mdogo Banze. Hiyo haipingwi. Alafu pia ukisha kuja upande wetu kuna bingo.
Bengo gani hiyo?
Yaani umekiona kitaa chote. Endapo wewe utaamua kufanya kazi na sisi, popote pale utatimba, utafanya lolote unalotaka wewe. Hivyo basi, tunachokitaka sisi, wewe hapa, mipango yote anayoipanga Billy na watu wake, Pengo, sijui na yule dada wa kike, sijui nani yule. Yaani wewe ukiweza tu kuipata mipango kutoka kwa Billy, wewe tuletee sisi. Hapo utakuwa umetisha kinoma noma.
Okay. Sawa. Mimi nimewakubalia ombi lenu. Ila kwa sharti hilo moja. Sitataka mzuru Billy kwa kitu chochote kile. Wala mimi sitamgusa kwa kitu chochote kile.
Aku. Billy sisi hatumzuru. Sawa. Ukubali tu kwa upande wetu kama alivyosema mdogo Banze hapa, wewe tupe information.
Kido. Sasa tayari kashaingia kwenye mfumo wa kunyonya maisha. Karibu sana kunyonya maisha.
Hapo wenyewe bado poa tu.
Mtoto mkali, malaika. Mtoto tutanichanganya. Anaweza.
Basi ngoja turuke.
Haya poa.
Namchukia. Yaani ninamchukia kuliko hata siku yangu ya mwisho kunyonyezewa la mamangu. Yaani ninamchukia hapa aslan ya baadaye. Simpendi, natamani hata kimbunga kitokee huko kinapotokezea kije kimbebe hapa aondoke hapa mtaani. Maana yeye ndo anajikuta slay queen, ndo anajikuta mama la mama wa kubeba wanaume za watu. Handsome boy wote mtaani kawapiga tambara deki, yupo nao hapa begani. Sijui anajikuta malikia, anachotaka yeye ni kuonekana keki kwenye harusi. Alafu sasa kumbe ni chai tena ya ibada ya mwisho msikitini. Sijui anajiona nani yule. Mimi namchukia. He, tena na wewe Teplekoda nakupa umbea umfikishie, ninamchukia.
Mbona sijakuelewa mimi bado. Dada gani unayemzungumzia wewe?
Na akizungumzia kile kijidada kipofu.
Ah, kale kadada kipofu kale, kasichokuwa na nyama kale kafupi kafupi kama ufunguo.
Ehe. Usiseme, sijui kanajiita Olivia, sijui Oliver.
Mbona kabaya sana hivyo? Ndio kanasababisha kuchukulia mume wako. Mtu mwenye kipofu, ana nyama, akitembea nogi, anakuchukuliaje mwanaume wewe? Jiongeze hapa mjini, usichukulie chukulia mwanaume kipoa poa tu, umesikia? Wewe muangalie jinsi alivyo. Ana mvuto, sawa? Ana mvuto, ana shape. Mtu mwenyewe alivyokuwa mweupe anatumia tumia ma script manude yake haeleweki kabisa.
Nakwambiaje? Ninachangamka. Yaani nachangamka nginja nginja. Yaani nakwambia napenda unavyonisupport. Yaani unavyoniunga mkono. Ah, mimi ndio napenda. Ila sasa yule mwanamke mimi namchukia. Wallahi namchukia. Anasema ukweli. Kwa nini nisiseme?
Yule ukikutana naye utako.
Naikumbuka. Mchungaji alikuwa anazungumzia.
Mchungaji kasemaje jiwe? Hata masikio yenyewe hawezi kusikia.
Sikia wewe. Kama unampenda Billy, bora ukasema tu kuliko unavyojitetea mtaani na kunizalilisha.
Kaka Isali tumwachie Kaisari. Wewe umemzungumzia Billy hapa.
Aka sasa tujazungumzia. Sisi tumetoka kanisani, tunaongea vitu vya kanisani.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Umeona sasa sisi dada. Sisi tumetoka zetu huko kanisani. Tunachozungumzia ni neno la Bwana. Na neno la Bwana kama lilivyokuwa anasema huyu baba hapa, kijana safi. Hivyo tu. Au
Unapotezaje muda bwana kuongea na mtu mwenyewe hatuoni bwana? Ilikuwaje baada ya pale mchungaji kuondoka?
mimi nakumbuka sasa.
Mtu mwenyewe yupo serious ujue.
Wewe kausha basi. Oya nyie kausheni basi.
Tulikuwa tutwende.
Kwa ina maana mimi sisikii au? Msichokijua nina masikio mazuri sana. Yaani nasikia vitu.
Nilikwambia tena.
Sasa sikia. Kama nilivyosema. Kama unampenda Billy wewe sema tu.
Mimi nilikwambia. Ujifanya kumsema msema watu asiwe kuwepo waona sasa.
Kelele basi.
Kumbe anakusokelea, anakusikia mwenzako. Mwisho wa siku haya. Oh, mfupi ka funguo. Haya.
Wewe ndio ulisema.
Nimesema saa ngapi mimi? Wauliza.
Oya wewe si nilikwambia unyamaze au?
Naogopa.
Sikia nikwambie wewe. Matusi yako, dharau zako nimezivumilia sana tu. Alafu mi huwaga sinaga mazoea na wadada. Sinaga time ya kupigizana kelele. Mi huwaga natembezaga mapanga tu. Ushawahi kupigwa panga? Ushawahi kuchanwa na kiwembe? Haujawahi? Tena huna kovu hata sehemu. Sikia nikwambie. Mi sipendi dharau, sawa eh? Siku nyingine, yani ili nakupa onyo. Siku nyingine nikikutana na wewe, nikikukuta unanisema kama hivi. Oya. Oya. Oya wewe. Wewe una mdomo? Wewe una mdomo sana eh? Nitakufurahisha. Nadhani umenielewa. Nakupa onyo. Sitokuja tena kurudia tena kuongea na wewe. Alafu sichokijua, sinaga mazoea na wadada. Yaani namaanisha sinaga urafiki na wadada hata siku moja.
Mimi naogopa usiniangalie hivyo hapo.
Wewe naye vipi? Wewe unashindwa kumkanyagia yule.
Hamna.
Sijua na upoje, umepoa kama sigara ya muuni.
Nilitaka nimshike kweli kweli nipigane naye, lakini sasa wewe ndio umekakuwa wewe sasa.
Yule naye ajikuta na pana 60 yule kama kijana cha msumari, nitamuonyesha.
Twende tukamfuata sasa hivi.
Nenda tangulia.
Tangulia wewe.
Nyo. Ndo nikakaa ndo niondoke.